Sema ulichoniitia, maana nahitaji kuenda zangu nyumbani.
Unajua ni mwanamke mzuri sana. Na kusema la kweli ni moyo wangu umetokea kukupenda kweli.
Yaani nikiangalia wazee wasio na akili mmoja wapo ni wewe Stella. Hivi unamsikia hicho anachokiongea? Hivi unajielewa mzee? Nisikilie kwa umakini. Sio kukaa na watoto kama hivi ukaanza kuleta mambo yasiyoeleweka. Hebu fikiria tarehe 29 kuna nini kinachotokea?
Tarehe 29 ya nini?
Tarehe 29 ni siku ya kutiki. Siku hiyo lazima watu wapige kura, na wewe lazima ufikirie hiyo tarehe, sio kufikiria mambo ya kijinga.
Kwa hiyo tarehe ndio inatuzuia kwamba sisi tusipendane, si ndio?
Nimesemaje? Utafungwa baba, utafungwa. Nimekwambiaje? Utafungwa. Mimi ni mtoto wa Mwinyi, kwa hiyo usichezee serikali, umenielewa? Fikiria tarehe 29 itakuwaje. Ni lazima ukapige kura, sio kufanya mambo ya kipumbavu kama haya. Kwanza unanipotezea muda wangu, ni bora niondoke zangu.
Unajua sasa huyu Mwinyi atajua.
Tarehe 29 Oktoba ni siku ya kupiga kura, na kura ni haki yako. Kwa hiyo fikiria kura, sio mambo mengine.
Yaani kang'ang'ania tarehe 29 29. Hamna 29, yani ningekupata wewe. Hiyo 29 ungeisahau.